Lakini pia kuna sababu nyingine ambazo zinakuwa ni chanzo cha adui au jini kuwa na wewe. Sababu nyingine ni kwamba labda mtu anataka kulipiza kisasi. Labda kuna mtu ambaye ulimkosea na huyo mtu sio mzuri kwa namna moja au nyingine, sio mzuri. Kwa hiyo adui huyo mtu anakutengenezea namna, anakuletea jini, anakuletea joka, anakuletea mizimu, anakuletea namna ambayo yeye anajua ili kutaka kukulipizia kisasi, kwa sababu labda kuna mambo ambayo uliwahi kumfanyia au kuna namna ambayo labda mliwahi kukosana na mkaumizana, au labda pengine wewe hukujua kama umemkosea. Kwa hiyo kuna namna ambayo wanalipiza kisasi, wanatuma joka, wanatuma mzimu, wanatuma ili pepo, wanatuma mchawi ili kuweza kukuangamiza. Jambo lingine ni kwamba labda pengine shetani amekuona kwamba una namna fulani, una huduma fulani, una kazi fulani ambayo kwenye namna yake amekuchunguza akakuona, wewe ni mtu fulani vile, mtu ambaye utakuja kuwa mkubwa baadaye na utatuletea shida. Anaamua kutumia namna na mbinu ambazo yeye anajua ili kuweza kukuangamiza na kukupoteza kabisa. Kwa hiyo ni wivu tu. Ni wivu kwa sababu labda anaona kwamba unaimba vizuri au labda una muonekano mzuri, labda pengine kwa kuwa una muonekano mzuri basi hataki kuona kwamba utapata mume mwema, au labda anaona kuna kitu ambacho upo nacho kizuri, basi anaona kabisa hicho kiwe cha kwangu. Kwa hiyo anaamua sasa kukimiliki yeye kama yeye, na anahakikisha kabisa wewe unakuwa mali yake, anakumiliki kweli kweli. Lakini pia adui anaangalia misingi. Misingi ikianguka, misingi ikipotea, anatafuta namna ya yeye kukuingilia, anatafuta namna ya yeye kukupoteza. Ukienda kusoma jinsi ambavyo Paulo na Sila walivyofika katika nchi ya Efeso, basi walikamatwa wakaenda kufungwa. Lakini pia usiku wa manane Bwana akatuma tetemeko. Baada ya kutuma hilo tetemeko likatikisika. Hilo tetemeko likatikisika na misingi ya gereza. Misingi ya gereza ikafanyaje? Ikatikisika. Kwa hiyo adui anachotafuta yeye ni msingi. Anatafuta msingi. Akishajua msingi anakukamata hapo. Lakini pia jambo lingine ni kwamba baada ya misingi, kwa maana kwamba tetemeko likatikisika, kwa maana kwamba ndio msingi as a source. Baada ya tetemeko kutokea, baada hapo msingi wa gereza ukatikisika. Baada ya msingi wa gereza kutikisika, kilichofuata ni kwamba mlango wa gereza ukafunguka. Baada ya mlango wa gereza kufunguka, vifungo vikatoweka. Kwa hiyo hizo ni process na ni source ambazo zinahitajika kwa wewe ambaye unaota ndoto za namna hiyo. Ni lazima kuweza kujua msingi. Msingi wa adui kukuingilia, msingi wa adui kukutawala. Msingi wake uko wapi? Msingi wake uko wapi? Kwa hiyo hii itakusaidia ili kuweza kupingana naye. Katika mada hii ya uponyaji na kufunguliwa, ulikuwa nami Getrude Komba. Tunaamini Bwana ametuponya, tunaamini Bwana ametuonekania katika maisha yetu. Usiache kumwomba Mungu na yeye atakubariki sana. Endelea kuungana nasi katika mada ambazo zinaendelea. Tunakupenda na Mungu akubariki. Health life to you.